Tunajua mko na nia mbaya na Babu. Tunajua mnaumwa kwa sababu Babu alikataa kuwa support. But mimi nataka niambie Babu Owino, incoming governor, Babu na Dennis Waweru na Mike Sonko, nataka kuambia mtu asiwatishe. Tumeshaamua nyinyi mkikuja muelewane, mkae mahali Babu Owino, Dennis Waweru, Mike Sonko, mko na ground. Tupeleke huyu Mr. Pimples nyumbani, huyu goons wa Nairobi, Sakaja. Sakaja, upende usipende, hata kukampeni 2027 hapa Nairobi itakuwa ngumu. Utakuwa na kampeni kwa online. Sikudanganyi. Na hii sijaongea mbaya kwa sababu nyinyi mmeongea mbaya kuniliko. Sakaja ulisema vijana mkuje tupatane town, na vijana waliumia. Wewe ndio ulipanga goons, hata kama unakataa, wewe ndio ulipanga. Nataka niambie hao viongozi watatu, Babu Owino, Dennis Waweru na Mike Sonko, mjipange. Kama Babu Owino watakubali kukaa chini waelewana, Dennis Waweru, mimi ndio governor, mimi ndio deputy, mkuje asubuhi na mapema, pimples yako nyumbani. Mimi sijaiona mwanaume ako na pimples. Na kuna kamjinga kengine hapa Nairobi, Msilia, Msiri, kichwa kama shindano, kila saa TikTok, kila saa TikTok, kila saa TikTok, kila saa TikTok, kila saa TikTok. Majenzi, salimieni huyu mtu. Ati mimi ndio nani Msiria, ati katibu mkuu wa mazingira Nairobi. Nairobi ya mama yako. Hii Nairobi sio yako. Hii Nairobi ni yetu. Na hiyo ujinga fanyanga huko town. Mtu asikudanganye siku moja ulikuja hapa penye wanamwaganga takataka hapa Jacaranda. Kwa sababu matajiri wanakula Karen, takataka inakuja Jacaranda. Hapo hujaifika. Mtu asikudanganye. Mimi nakwambia ukweli. Mtu asikudanganye Msiria. Ukuje na hiyo tap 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 TikTok na kichwa ndogo na mapua kidogo, ati umekuja kuangalia mazingira ya Nairobi. Ati ya Soweto. Takataka zote zinatolewa Runda, Karen, Lavington, nini wapi, wanaleta kwa kijiji. Wewe ndio unaamrisha zinakuja hapa kwa kijiji. Msiria, wacha kubishana na Babu kwa sababu Babu alikushinda kwa mtihani ya university. Wewe uko na akili wewe? Kama mimi mwenyewe nakushinda akili, utashinda aje Babu akili? So mimi nataka niambie Babu Owino, wewe ni kiongozi ambaye ameheshimika. Don't worry. Wachana na hii mambo ya kutishwa tishwa, kuambiwa sijui nini. Wewe kama Ruto amekunyang'anya security, kuja hapa Soweto, hapa Kayole, recruit vijana wale wanakulindanga kama umeleta basari. Tembea na wao. Kwani iko nini? Kwanza hawa security wa serikali ndio walifanya Ong'ondo Were akakufa. Kataa. Usikubali na usirudishie wale wale the same. Kataa, chagua. Na saa hii mtu wake mtu mi, Babu Owino usikubali kabila ingine ikungoje. Kama si Mjaluo, chukua Mluya. Juu Waluya tumekuwa mashemeji. Juu ukipewa Mkale utamalizwa. Tunajua deal yenye iko. Babu Owino, don't allow Mkale akungoje. Either saa hii mahali kunaelekea, either uchukue Mjaluo, Mluya, Mkikuyu, Mkamba. Hizo tribe ngapi? Lakini mtu ati askari kutoka Eldoret anakungoja Kemboi, Kipchirchir, sijui nani, my friend Ruto.